Promotions kama kawaida, tuna muda mrefu sana sana, takriban miaka 6 hatujafanya matamasha, na watu wengi wameongea, wamekuwa wakiuliza, lakini ni moja tu ya mikakati katika kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo sasa nataka niwahakikishie Tanzania, niwaambie Tanzania kwamba kampuni ya Msama Promotion ipo na bado inaendelea kufanya shughuli hizi hizi za kuandaa matamasha. Na mwaka huu rasmi tutaanza kuzindua tamasha letu kubwa kabisa kwa muda wa kipindi cha miaka 6 hatujafanya. Kwa hiyo tunazindua tamasha kubwa litakalofanyika katika uwanja wa ule wa Jamhuri, ule uwanja wa Taifa ule mdogo. Tutafanya tamasha pale tarehe 3 mwezi wa 10. Tutafanya tamasha kubwa sana. Ni tamasha ambalo ni tamasha kubwa ambalo tamasha hilo tutalifanya katika uwanja wa Uhuru. Tamasha letu tutalifanya katika uwanja wa Uhuru tarehe 3 mwezi wa 10. Tamasha hili ni tamasha la kumshukuru Mungu. Mkumbuke taifa letu limepita kwenye mambo mengi sana. Kila Mtanzania anafahamu. Tutaendelea kuzungumza mbeleni huko, lakini tunafanya tamasha la kumshukuru Mungu, na tamasha hilo litakuwa linabeba mambo mengi sana, lakini tamasha lenyewe la kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, lakini lina mambo mengi humo ndani. Tuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunaelezea siku hadi siku. Mengine yanaweza tusiyaeleze, lakini yakaonekana pale pale uwanjani, yatasikika na yataonekana. Na tamasha hili naweza nikasema litakuwa la kihistoria kwa sababu hatujafanya takriban miaka 6 karibia 7 sasa. Kwa hiyo litakuwa la kihistoria. Nataka niwaambie wale wanaopenda matamasha, wale wapendwa wote, wale waliomisi matamasha ya Msama Promotion, nataka niwaambie tunafanya tamasha kubwa. Litashirikisha waimbaji wengi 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 wengi, waimbaji wa ndani ya nchi yetu na waimbaji wa nchi za nje kama kawaida yetu ya Msama Promotion. Yaani tuna waimbaji wazuri wa kutoka mataifa mbalimbali. Mimi nataka niwaambie tu kwamba wasubiri tamasha, na sio kwamba litakuwa Dar es Salaam tu, tutatembea takriban mikoa isiyopungua takriban mikoa 8 kuhakikisha kwamba mikoa hiyo pia mingine ambayo imekosa tamasha kwa muda mrefu inaendelea kupata tamasha hilo. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania wasubiri tamasha zuri tarehe 3 mwezi wa 10 katika uwanja wa Jamhuri, tamasha kubwa, tamasha la kumshukuru Mungu. Wawe tayari kupata tamasha zuri sana ambalo tamasha hilo linaandaliwa na kampuni inayozoea yenye uzoefu wa hali ya juu ya kuandaa matamasha ya Injili, kampuni ya Msama Promotion. Mnavyoona, kama ambavyo mnavyoona, siku ya uzinduzi. Siku ya uzinduzi leo nimeambatana na sehemu, yani naweza nikasema ni sehemu ndogo sana ya wasanii ambao wamenisindikiza, ambao wamekuja nao kushiriki katika uzinduzi huu. Lengo letu ni kuambia kwamba tamasha lipo, tamasha lipo na litafanyika kwa kishindo kikubwa sana. Na tamasha letu kama nilivyozungumza toka mwanzo, lazima mnielewe. Tamasha letu ni tamasha la kumshukuru Mungu. Tamasha la kumshukuru Mungu ambalo litafanyika katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa 10 hapa hapa Dar es Salaam. Lengo la tamasha letu ni kumshukuru Mungu. Ndani ya tamasha hilo kuna mambo mengi sana tutayazungumza, ya kuzungumza na ya kuonekana. Watakuwepo waimbaji wengi sana kutoka mataifa mbalimbali. Ninavyoongea mataifa, nikiongea mataifa mbalimbali mnajua mengi. Yaani kuna waimbaji wengine wanakuja ambao hawajai kugusa katika ardhi ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza watashiriki kwenye ardhi ya Tanzania. Tamasha hilo pia ni tamasha ambalo pia tunazindua kama kasherehe fulani, pia kuzindua, yani kwa tu kufanya kwa kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo ni tamasha ambalo limesheheni mambo mengi sana. Mimi nataka niwaambie Watanzania wasubiri tamasha zuri, tamasha ambalo tunaliandaa kwa stadi wa hali ya juu, kwa sababu ndani ya miaka 6 hatujafanya. Kwa hiyo hili tunapolipanga, tulipanga litakuwa ni tamasha la kishindo. Wako waimbaji wengi, na baadhi ya waimbaji hawa, baadhi ni sehemu ya waimbaji nao leo wameshiriki katika uzinduzi huu wa kulizungumzia tamasha hilo ambalo litafanyika katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam.